Hey, mambo vipi? Karibu sana katika YouTube channel yangu. Tunaendelea na kujifunza Python programming language na bado tupo katika kipengele cha functions na tunaangalia kuhusiana na parameters na argument. So tuliweza kuona video iliyopita namna gani ya kuweza kutumia parameters na argument katika function zetu, lakini leo katika video hii tutakwenda kujifunza namna gani ya kuweza kupitisha argument zaidi ya moja. Manake kwenye function yako unaweza kuwa na parameters zaidi ya moja, zikawa mbili, tatu na kuendelea, unaweza kufanya hivyo pia. So video hii ya leo tutakwenda kujifunza kwa kuweza kupeana mfano miwili midogo tu ili kuweza kupata hiyo concept ambayo nimekusudia leo kuweza kufahamisha jinsi ya kupitisha multiple argument. So moja kwa moja tutengeneze faili mpya hapa. Tuanze kwa kutengeneza faili ambayo tuiite, let's say, show_sum.py, click enter. Okay. So faili yetu hii, wacha tutengeneze mfano mdogo ambao nitakuonyesha jinsi gani ambavyo zimepitishwa parameters mbili ama argument mbili katika function. Tutaanza kwa kudefine main function yetu kama kawaida, ambayo hii itakuwa inabeba hivyo vitu vingine, ile main logic ya programu yetu. So main function yetu ndani yake kutakuwa na statement ya kuweza kuprint jumbe. Jumbe yenyewe inasema the sum of 20 and 10 is, okay, simple message kama hivi. Then pia tutakuwa na statement nyingine, lakini hii ni kuweza kuita function ambayo tupo nayo katika hii programu yetu inayokwenda kufanya hayo mahesabu na kutuletea jibu. So show_sum, nitaweka mabano yangu mawili, then hapa nitapitisha sasa argument zangu ambapo nitaweka 20, 10. Okay, then wacha tuweze kutengeneza hii function hapa ambayo ni ya show_sum, then mabano yetu, na humu ndani kumbuka tuliweka kule argument mbili, so hapa tunatakiwa tuweke parameter variable zetu mbili pia ambazo zitapokea zile argument zinazokuja kutoka kule ambapo imeitwa hii function. So tutakuwa na num1, num2. Kumbuka hapa tunatengeneza function, usisahau keyword ya define function, hatuiti function hapa. So baada ya hapo colon, click enter, na wacha tuweze kufanya operation zetu humu ndani. Ya kwanza itakuwa ni kuweza kutafuta result ambayo ni sawasawa na kuchukua num1 kujumlisha na num2. Then tutakuwa na statement nyingine ambayo ni ya kuprint variable yetu ya result. Ndio function yetu itakwenda kufanya vitu hivyo. Then tuite function yetu ya main hapa kama hivi, na tayari programu yetu itakuwa imemaliza hapa. So kama unavyoona hapa tumeweza kupitisha ama tumekuwa na parameter variable mbili ambazo zinakuja kuhifadhi hizi argument mbili zinazokuja. Kila argument hapa ya kwanza itahifadhiwa katika parameter variable ya kwanza ambayo ni num1, na hii num2 itachukua hii argument ya pili ambayo ni 10. Kwa hiyo 20 itahifadhiwa kwenye num1, 10 itahifadhiwa kwenye num2. So kama zimetumika katika hii function yetu kama unavyoona num1, kwa hiyo itakuwa 20 ukijumlisha na num2 ambao ni 10, jawabu litapatikana ni 30. So itakapoitwa function hii itakwenda itaprint result ambayo ni 30 iliyopatikana katika hii operation hapa. So acha tuweze kurun programu yetu tuweze kuona, na kama unavyoona the sum of 20 and 10 is, imeanza kuprint jumbe hii the sum of 20 and 10 is, ndio hii hapa unayoiona, lakini baadaye function ikaitwa. So baada ya kuitwa, interpreter ikaitafuta hiyo function ikaipata hii hapa, na ilipoitwa function ilipitishwa argument mbili ama tunasema zile value mbili ambazo zinatakiwa ziende zikahifadhiwe katika zile parameter variable zetu katika hii function yetu. So kama unavyoona, kwa hiyo num1 itachukua 20, num2 itachukua 10 na itaingia nazo ndani na kuweza kuzitumia hizo argument ambazo zimekuja na kuzijumlisha na kupata result kama hivi ambavyo unaona hapa katika output tumepata 30. So unaweza ukabadilisha hapa. Instead ya kuweka value moja kwa moja ukatengeneza tu variable, kwa mfano Hapa tukawa na val ya kwanza ambayo itakuwa ni let's say 30, alafu tukawa na value ya pili. Hizi ni variable ambazo zitakuwa zimehifadhi hizi data ama argument ambazo tunahitaji kwenda kuzipitisha. Then tutakuwa na 50, let's say. Kwa hiyo hapa sasa hivi unaweza kuondoa hii ukatumia tu val 1, I mean val. Okay, nimeandika val mbili. Let's say hii iwe val 1, hii val 2. Okay. Kwa hapo ukapitisha val 1, ukatenganisha na koma baina ya argument moja na nyingine, then ukapitisha val 2 kama hivi. Baada ya hapo itakuwa inafanya kazi kama kawaida. Kwa hiyo num1 itakuwa ni sawasawa na val 1, num2 itakuwa ni sawasawa na val 2. Nakumbuka hizi zimehifadhi value hizi hapa juu ambazo unaziona hapa. So nikiweza kurun hapa sasa hivi programu yangu, umeona tumepata output 80. Kwa hiyo 30 na 50 unapata jumla ni 80. Ndio hicho kitu ambacho kimeenda kufanyika. So una uwezo wa kupitisha argument zaidi ya moja katika function yako, ama kuwa na parameters variable zaidi ya moja, inaweza kuwa mbili, tatu, nne na kuendelea. So acha tuweze kuoneshana na mfano mwingine hapa ili tuweze kufahamu vizuri zaidi. So tutatengeneza faili yetu hapa. Faili hii let's say tuiite string. Sasa hivi tutatumia string_args.py. Then baada ya hapo mfano wetu huu utakuwa na main function kama kawaida, define main function yetu ikiwa na bracket zetu hizi hapa ambazo ni empty, then colon. Ndani ya function ya main kutakuwa na variable ya first name, first underscore name, ambayo hii itakwenda kuchukua data kutoka kwa user. So user ataingiza hapa jina lake la kwanza. Kwa hiyo input tumwambie enter your name, I mean your first name, ataingiza. Lakini pia tutakuwa na variable ya pili ambayo ni last name underscore name, variable yetu ambayo ni sawasawa na input, then tumwambie hapa enter your last name. Okay, then katika main function yetu pia tutakuwa na print statement ambayo itakwenda kutoa jumbe ambayo itakuwa inaenda kusema your name reversed is, manake tunamtolea jina lake aliloingiza kinyume nyume. Kama akaingiza la kwanza na la pili, tunamtolea la pili na la kwanza, yani la mwisho liwe la kwanza, la kwanza liwe la mwisho, reversed. So tutafanya hivyo just message tu, alafu tutaiita function yetu ambayo itaenda kufanya hiyo reversed. So function yenyewe tutaita jina lake ni hili reverse underscore name, then humu tutapitisha argument zetu ambayo ni first underscore name, comma kuseparate baina argument moja na nyingine, then tutakuwa na last underscore name, kisha tutengeneze function yetu hii ya reverse underscore name. Kumbuka kutoka nje ya main function, hakikisha umetengeneza function yako kuanzia na keyword ya define function, then reverse underscore name. Okay, curly braces zetu ndani yake humu katika parenthesis tutakuwa na parameter variable ambazo zitakwenda kuhifadhi zile argument ambazo zinakuja. So tutaanza kwa kuweka ya kwanza tuite first, comma separate, na ya pili let's say last. Okay, then tutaingia ndani humu ya function yetu na tuandike print statement ambayo itakwenda kuprint haya majina, lakini la mwisho lianze mwanzo, kwa hiyo last then first itafuata. Okay, then baada ya hapo tutakuwa tumemaliza. Wacha tuite function yetu ya main ili programu yetu iweze kurun na hizi function zetu ziwe executed. So tukiweza kurun sasa hivi hapa terminal, new terminal, cd change directory, tuingie katika folder la functions, click enter, then py, jina la faili yetu tumeita string_args.py, click enter, enter your first name. Mimi nitaingiza hapa Mohamed, Click enter, enter your last name, taingiza mimi Hafidh. Click enter, your name reversed is Hafidh Mohammed. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutumia more than argument katika function yako. Ni very simple, jaribu kufanya mazoezi, utaweza kuelewa vizuri zaidi kile utakapokuwa una practice hadi kuweza kujua jinsi gani ambavyo una deal na hizi argument na parameter na kufanya nazo kazi katika function zako. So asante sana, sina la ziada leo katika video hii, tuishie hapa. So tukutane katika video ijayo, tutakuja kuendelea na kitu kingine. Usiache kusubscribe kama bado hujasubscribe YouTube channel yangu ili kuweza kupata video mbalimbali ambazo nimekuwa nikiupload katika YouTube channel yangu. Lakini pia usiache ku-like video zangu ambazo nakuwa na upload, na vile vile share na wengine wapate kuja kujifunza pia pamoja na sisi. Asante sana, tukutane wakati mwingine.